Ulibahatika kipimo cha jana kupiga picha?
Kile sikukipiga picha jana.
Kwa nini bwana?
Sasa kilinikatisha tamaa kwamba kitanikatisha tamaa sasa nipige picha wakati bado kina changamoto.
Ni vizuri, ni vizuri, hapana, ni vizuri kuwa na kumbukumbu. Tarehe fulani ilitokea kitu fulani, ushahidi wake huu. Tarehe fulani imetokea kitu fulani, unaoanisha ile na hii. Mwanaume hutakiwi kukata tamaa mapema.
Kukata tamaa ndo siwezi kukata tamaa.
Kwa sababu ni lazima sasa tuone mabadiliko yale ya jana Na leo.
Jana na leo.
Sasa tunatizama wapi? Na umeshatupa.
Nimekosea. Nikosa. Tuombe Mungu tu.
Ya Mungu ni mwema, ajisemea na kusema.
Asaidie.
Mimi nitakuuliza maswali mawili tu.
Ndio.
Nikizidi sana la tatu. Na wewe unijibu kiufupi tu, usinijibu kwa maelezo mengi. Kwa ufahamu wako na utambuzi wako hadi sasa, ukiulizwa bwana, ugonjwa umedumu nao miaka mingapi, utasema nini? Utajibu miaka mingapi?
Miaka 17.
Miaka 17.
17 toka 2009.
2009. Hiyo iko kichwani kwako kabisa kwa hii ni miaka?
Mimi na uhakika sababu hata kwenye kadi sinazo kadi.
Unazo kadi.
Kadi ya 2009 ukitoa hiyo hapo inakuwa miaka 17 sasa. Huu wa 17.
Huu mwaka wa 17. Hebu chungulia hichi kipimo na cha jana kinafanana?
Kitu tofauti. Kitu tofauti.
Tofauti.
Jana kunaonekana mistari miwili kama hii, lakini sasa huu ni mmoja.
Huu ni mmoja. Sasa kingekuwepo kipimo cha jana, ile picha tungeoanisha tuone tulivyo move kutoka
jana na leo. Kwa itakuwaje sasa?
Ya, mimi nimeshamaliza. Nilikuwa nataka nikusaidie wewe saikolojia yako ikae sawa.
Nashukuru sana dokta.
Haya, sasa unanipa nini bwana?
Hapa. Kikubwa asante dokta.